Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Malik M. Aly, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika skuli ya sekondari ya Shamiani, lakini kwa upande mwingine ni rais wa serikali ya wanafunzi katika skuli ya sekondari ya Shamiani katika mwaka huu wa masomo 2020 2021. Tunapata changamoto nyingi katika uongozi, lakini pia vile mbalimbali pamoja na za kimasomo. Nikianza na changamoto za kimasomo kama mwanafunzi wa advance, sisi hapa tunatoka mbali, kwa hiyo changamoto ambayo na face ya kwanza ni makazi. Na tunazungumzia makazi, tunazungumzia dahalia. Kwa kweli hatuna dahalia, inatulazimu kwenda nyumbani na kurudi, na sisi wengine tunatoka pengine mkoa wa kusini mbali mkoani huko, wengine wanatoka kaskazini Konde na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba ilifikirie hili, kwa sababu hii ni skuli ambayo inakusanya kidato cha sita, na kidato cha sita huwezi kwenda na kurudi, lazima uweko sehemu ambayo unaweza kujisomea na mazingira mazuri ya kujisomea. Kwa hiyo lazima liangalie hilo. Lakini kwa changamoto nyingine ambayo hii nitaizungumzia kwa skuli mzima, kwa tunajua kwamba skuli yetu ni skuli ya mjini, na kama ilivyo skuli ya mjini inapokea idadi kubwa ya wanafunzi. Tupo wanafunzi takriban 1700. Kwa hiyo ni idadi kubwa ukilinganisha na vitendea kazi ambavyo vipo, na maanisha madarasa ya kusomea. Madarasa ya kusomea ni hafifu, inatulazimu wanafunzi kuingia shifti mara mbili, asubuhi mpaka saa 6:30, saa 6:30 wanaondoka, wanaingia wengine mpaka saa 11:30. Kwa kweli inaleta usumbufu, sababu wanafunzi kama advance kumleta skuli jioni ni shida kwa kweli. Kwa hiyo tunaiomba serikali na taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kutoa msaada liangalie skuli ya Shamiani at least kuweza kutupatia madarasa ambayo yanaweza kutukimu katika harakati zetu za kimasomo. Kuna upungufu wa madarasa takriban 12. Kwa hiyo niomba serikali iweze kulifikiria hilo. Lakini pia vile vile kwa sisi wanafunzi wa advance, kilio chetu kikubwa ni upungufu wa reference. Upungufu wa reference hasa katika masomo yetu ya art ni kidogo sana. Katika library tutakwenda library kule ya skuli tutaangalia, lakini huwezi kukuta reference ya advance ambayo inaweza kukusaidia wewe ili kuweza kutafuta ama kujua kile ambacho unatafuta. Kweli hiyo ni changamoto, lakini pia katika changamoto za kiuongozi na tunajitahidi mpaka sasa tunakwenda vizuri, mashirikiano vizuri yanapatikana baina ya walimu na wanafunzi. Kwa kweli hilo halina mashaka na naongoza vizuri, na bila shaka kwamba ikiwa nimeweza kuongoza hapa, hata nikapewa nchi kesho na kesho kutwa, naweza nikafanya vizuri. Na kama ndoto zangu zinavyonipeleka kwamba moja ya siku inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na inshallah tufikishe huko, ni kuona kwamba nimekuwa kiongozi katika nchi hii ili kuweza kuwatumikia wananchi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, tunatakia kila la kheri, tunatakia mchana mwema inshallah.